Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Salamu warahmatullahi taala wabarakatuh. Nawashukuru viongozi wa vyama vya siasa, lakini katika nafasi hii hii nitoe shukrani zangu za dhati kwenu nyote mliohudhuria shughuli hii na wote wanaotufuatilia kwenye vyombo mbalimbali vya habari, wakiwemo viongozi wa madhehebu ya dini mbalimbali. Na hapa katika mkusanyiko huu tuna viongozi wa dini pia kama walivyotambulishwa. Tunaye Father Dr. Charles Kitima, Katibu Mkuu Baraza la Maaskofu TEC, na mzee wa upako kapiga kofia sikumjua mpaka aliposimama. Pamoja na mliofuatana nao tunawashukuru sana kwa kujumuika nasi. Ndugu zangu, hii ndiyo Tanzania tunayotakiwa kuwa nayo. Tunaposherehekea Christmas, Wakristo wanatualika, tunaingia, tunakuwa nao pamoja. Tunaposherehekea Idi, Waislamu wanaalika Wakristo. Nimeambiwa kuna shehe wa Wahindu pia yuko hapa na wengine, tunasherehekea pamoja, na hii ndio Tanzania tunayotakiwa kuwa nayo. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kunipa hekima na busara niweze kujenga Tanzania ya aina hii. Na kwa mnasaba huo nachukua nafasi hii kuwapongeza waumini wote wa dini ya Kiislamu kwa kukamilisha ibada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama mnavyojua, mwaka huu Ramadhani ilikutana na mfungo wa Kwaresma. Kwa hiyo funga mbili katika kipindi kimoja, tumepishana siku chache. Walianza wenzetu, baadaye tukaingia sisi, wakamaliza, sisi tukaendelea, tumemaliza sasa. Sasa hii ni baraka ya peke yake kwa wale tuliofunga kweli kweli, Wakristo waliofunga kweli kweli na Waislamu waliofunga kweli kweli. Nina imani funga hizi mbili wote tulimuomba Mungu wetu atupe neema na baraka kwenye taifa letu, atupe amani na utulivu kwenye taifa letu, na inshallah Mungu ataitikia maombi yetu. Hivyo basi, pamoja na pongezi kwa Waislamu, na wapongeze waumini wa Kikristo na Watanzania wote kwa ushirikiano wao, ambapo funga zote zimekuwa njema na kumalizika kwa salama na amani. Hapana asiyejua kuwa mshikamano na mashirikiano yetu ndiyo yanayotuwezesha kuwa na amani ndani ya nchi yetu. Wito wangu kwa Watanzania wote ni kuendeleza kuishi kwa maelewano na kupendana. Tuzidi kuwa kitu kimoja katika kuendeleza na kutunza mustakabali mwema kwa ajili ya ustawi wa taifa letu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kama inavyoeleweka, Baraza la Idi limekuwa ni sehemu muhimu ya utamaduni wetu tuliourithi kutoka kwa wazee na viongozi wetu waliotutangulia. Ni mkusanyiko mkubwa unaotuwezesha kutathmini na kukumbushana juu ya umuhimu wa ibada zetu na masuala ya dini na masuala ya dunia kwa ujumla, ili kujipanga vyema katika maisha yetu ya kila siku. Hapana shaka dini zetu zina umuhimu mkubwa ambazo kimsingi zote zinatufundisha kumwabudu Mungu aliyetuumba na kufanya mema aliyotuamrisha ili tuweze kuwa na maisha ya furaha. Na kweli tukifata mienendo hiyo kama dini zetu zinavyosema, tunakwenda kuishi kwa furaha. Lakini niseme kwamba mafundisho hayo tuliyoyapata katika funga zetu na miezi yetu mitukufu ni kutokana na ukweli kwamba binadamu anayo mapungufu mengi yanayosukumwa na tamaa au matamanio ya kibinafsi yanayoweza kumpeleka hata kwenye upotofu na kutojali maslahi na haki za wengine na kuvuruga dhana nzima ya kuwa na taratibu za kuishi kwa amani na uadilifu au kuvuruga dhana ya utawala bora. Kwa wale ambao tuko kwenye taasisi za kutoa huduma, unapokuwa na tabia kama hizi na kutokufuata maelekezo ya dini zetu, tunakwenda kuondoa dhana ya utawala bora. Sasa niseme ni kwa msingi huo ndio maana katiba yetu imempa kila mmoja Uhuru wa kufuata imani yake, lakini kwa kuheshimiana na kushirikiana katika raha na shida, na kamwe tusivurugwe na tofauti zetu za kiimani. Kama Watanzania lazima tuishi pamoja, tusaidiane, tushirikiane, kila mtu akifuata mkondo wake wa imani. Tunayemwabudu ni Mungu huyo huyo, tunapishana na njia za ibada. Kwa hiyo kila mtu akishika njia yake, inshallah Mungu atatujalia tuishi kwa furaha. Kwa muktadha huo, wanadamu tumeamrishwa kufunga, ambapo saumu imekuwa na faida zake nyingi. Mbali na kuwa kufunga kunarekebisha hali ya afya ya mwanadamu kwa kupunguza uzito, nadhani wengi wetu hapa kama tulijipima kabla ya saumu na sasa hivi kidogo kilo zimepungua. Lakini sasa kilo zimepungua ukifuata ule mwenendo tulivyoamrishwa tule. Lakini kama ulibadilisha ratiba ukaacha kula mchana ukala usiku, basi kilo ziko pale pale. Lakini ni imani yetu kwamba wengi tumefuata maamrisho na funga hizi zimerekebisha afya zetu. Lakini funga pia inafundisha ustahamilivu na kuweza kukaa bila ya kula, kunywa na hata kukata matamanio mengine. Hii inatusaidia kuwa na tanabahi na wasaa wa kujua shida anayoipata maskini yule ambaye kwa kawaida anakosa mlo wake wa kila siku, na hata wale wanaoishi bila kuwa na maji safi ya kunywa. Ni hikma ya Mungu tuambia tufunge, tusikie ile njaa anayokuwa nayo mtu anayekosa chakula, lakini tusinywe ili tuone uchungu wa kiu na utanabahi kwamba kila mwanadamu anapaswa kuwa na maji safi na salama ya kunywa, na ndiyo maana tumeamrishwa kufunga tupate machungu hayo. Sasa kwa minajili hiyo, niungane na viongozi wengine wa dini kuiasa nafsi yangu na kuasa ndugu zangu tuliokuwa katika mfungo kuendelea kudumisha mafunzo mazuri tuliyoyapata katika ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuendelea kutoa misaada kama tulivyofanya wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mfungo ule pia umetufunza kuwa na subira. Tulijizuia kuropokwa, tulijizuia kuwa na hasira na tukajijenga na mioyo ya kuvumiliana. Tuliepuka kuzozana, na tunapoepuka kuzozana inaleta kustahamiliana na baadaye kuridhiana, na mnaporidhiana amani inatamalaki. Haya yote yanatupa fursa ya kujitathmini na kubadilika na kuwa waja wema. Kwa hiyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuvumiliana, unajitathmini, kwa nini niwe mgomvi? Kwa nini niropokwe ovyo? Kwa nini niseme maneno ya ovyo? Kwa hiyo ukiendeleza yale mafunzo uliyoyapata unakuwa mja mwema, amani inatamalaki. Sasa niseme ni kufuata falsafa hii hii, sisi viongozi wa kisiasa mnaotuona hapa ndiyo tulioitumia kuleta amani, utulivu na furaha tulionayo leo Tanzania. Haikuwa rahisi mwaka jana, mwaka juzi kumuona Freeman Mbowe yuko hapa, haikuwa rahisi, lakini leo tuko naye kwa moyo msafi, kapanda juu ya jukwaa akasalimia vizuri sana. Huko ndiko tunakotaka kuelekea, kutumia mafunzo tunayoyapata ndani ya dini zetu. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, kwa msingi huo huo nimefuatilia kwa makini hotuba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na nimetiwa moyo kuwa mmeendelea kujiimarisha katika utekelezaji wa miradi mbalimbali, afya, elimu, maji na mingineyo ya kuisaidia jamii yetu. Aidha, nimepata faraja kusikia kwamba BAKWATA mmeamua kujitathmini, kwani siku zote katika utendaji bora wa taasisi yoyote ile, hata mtu binafsi, lazima kuwepo na kujichunguza ili kujitambua. Kujitambua umefikia wapi, je, unafanya ndivyo au sivyo, unakosea wapi, urekebishe wapi. Lakini kujitathmini kuendana na muda tulionao. Je, mabadiliko yaliyoko duniani bado mimi kama BAKWATA nibakie pale pale au nibadilishe nini? Tubadilishe kanuni au tubadilishe nini? Sio kugusa mashafu na maagizo ya Mungu, hapana, lakini katika utendaji wetu kama BAKWATA. Kwa nimetiwa moyo sana kuona kwamba sasa Mnakwenda kujitathmini na kujitambua, na hii ndiyo njia bora ya kujielewa kama unafanya vizuri kama nilivyosema, au panahitajika marekebisho. Kwa hiyo nitoe wito nami kama ambavyo nimekuwa nikihimiza taasisi za dini za kiserikali na hata mashirika yasiyo ya kiserikali kuwa na utamaduni wa kujitathmini ili kuongeza ufanisi katika utendaji kazi na hivyo kuongeza tija. Kwa BAKWATA mimi nawaunga mkono katika mwendo wenu huu. Kamati mlioiunda ifanye kazi vizuri. Yatakayoibuliwa na kamati kama yatahitaji mikono yetu kusaidia utekelezaji wake, basi tuko tayari kusaidia. Na hapa nitie shime tena BAKWATA kuendeleza jitihada za mashirikiano na maelewano na makundi mbalimbali ya Waislamu na pia na madhehebu ya dini nyingine ili tujenge mshikamano madhubuti utakaoimarisha utulivu, amani, kuheshimiana na kuheshimiwa kwa nchi yetu uko nje au nje ya mipaka yetu. Katika risala ya BAKWATA pia yametolewa maombi ya serikali kurasimisha somo la dini mashuleni na vile vile kuniomba kuingilia kati suala la changamoto zilizopo katika masuala ya umiliki wa mali na ardhi zinazomilikiwa na BAKWATA. Sasa kuhusu kurasimisha somo la dini mashuleni, ingawa naelewa na nahimiza sana mafunzo ya dini hasa katika kusimamia na kutunza maadili na utamaduni wetu, ieleweke vile vile kuwa hili ni swala linalohusu katiba pia, na tukijikumbusha kwa ibara ya 19 kifungu kidogo cha pili kinasema ndani ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kinasema kazi ya kutangaza dini, kufanya ibada na kueneza dini itakuwa ni huru na jambo la hiari la mtu binafsi, na shughuli za uendeshaji wa jumuiya za dini zitakuwa nje ya shughuli za mamlaka ya nchi. Hivi ndivyo katiba yetu inavyosema. Lakini natambua kulikuwa na mjadala mzito katika kupata maoni ya wadau kwenye suala la mabadiliko ya mitaala ya elimu hapa nchini kwetu. Swala hili lilijitokeza, nasi katika serikali katika kujadiliana tunakwendaje na mitaala, swala hili nasi tumelizungumza vya kutosha ndani ya serikali. Sasa wakati maoni hayo yakiendelea kupewa tafakuri, ni wasihi kuendelea kuwapatia mafunzo ya dini watoto wetu katika jamii kupitia madrasa zetu, shule na vyuo vyetu visivyo vya kiserikali ambavyo tayari vimeruhusiwa kufanya kazi hiyo. Na haya yatakapopatiwa ufumbuzi, tutakwenda kuongezea pale tulipoishia. Sasa nikiwa katika mada hii, na mimi niongeze sauti yangu katika kuhimiza utunzaji wa maadili yetu. Kama tunavyoshuhudia hivi sasa, ulimwengu umekumbwa na wimbi la tamaduni za nchi nyingine kusambazwa katika maeneo mengine ya dunia. Wazee wetu walituambia muacha asili ni jahili. Na Mufti amesema jahili maana yake nini? Jitu jinga lisilojitambua. Kwa tunapoacha asili yetu tunaingia kwenye ujinga na kutokujitambua. Na unapokuwa mjinga na hujitambui, ni rahisi mtu mwingine kukuchota mawazo akakubadilisha vile anavyotaka wewe. Sasa tukiacha watoto wetu, sisi wazazi tukiacha asili yetu na kuwafanya watoto wetu wasikue kuendana na asili zetu, tunatengeneza majahili ambao watakwenda kubadilishwa akili, wachotwe na waelekee kwenye huo mwelekeo mwingine. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wenzangu, tukamate wajibu wetu tuliopewa na Mungu wa kukuza vyema watoto wetu kwa maadili mazuri. Tunaambiwa tutakwenda kuulizwa ulikuzaje mtoto wako. Lakini wazazi wetu hao walisema mkataa kwao ni mtumwa. Sasa tunapoachia watoto wetu kuzama kwenye tamaduni za watu wengine na kukataa za kwao, wanakwenda kuwa watumwa wa tamaduni nyingine, wanakwenda kutumiwa ndivyo sivyo huko wanakojielekeza. Kwa niombe sana wazazi wenzangu, tusimame vyema Kuna usasa natambua, na tunaona ndio maendeleo na ustaarabu, lakini tutapata maendeleo zaidi na ustaarabu mkubwa zaidi tutakapokwenda na usasa ule kwa kuendana na tamaduni zetu. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wenzangu, tusikwepe majukumu, twende tukatunze watoto wetu vile sisi tulivyotunzwa. Sisi tulitunzwa, leo tunaitwa bibi, tunaitwa mama. Sasa sijui tunatetereka wapi kutunza wale wanaotuita mama na wanaotuita bibi. Twendeni kila mtu awajibike kwa upande wake, tuokoe umati huu wa Kitanzania tulionao, usiharibiwe na usipotoshwe. Tujitathimini. Yapo ya kuigwa ambayo yatatupa maendeleo na ustaarabu, lakini yapo ambayo kwetu sisi hayatuhusu na ni vyema tukawaachia wenyewe. Vizazi vyetu vinapotea, na vinapopotea, nimekuwa nikisikiliza sana kwenye vyombo vya habari, kwenye majukwaa mbalimbali, lawama zote ni kwa serikali. Serikali iangalie watoto wanapotea, serikali iangalie watoto wanaharibika, serikali iangalie. Hasa serikali sijui ni nani. Kama ni Samia Suluhu, mimi peke yangu sitaweza kulea watoto wote wa Tanzania, haiwezekani. Kila mzazi, kila ulichokitoa tumboni, nenda kakidhibiti. Kina mama wenzangu, twende tukadhibiti. Inawezekana wenzetu hawa wana mambo mengi, lakini sisi mtoto akikujia hapo, kidole kiko mdomoni, humtambui, chango linakukata, unaumia. Sasa ili tusifike huko, twende tukakamate malezi ya watoto wetu, tuwasaidie wenzetu, twendeni tukawajibike na watoto wetu. Amesema Sheikh Mruma nadhani hapa kwamba taasisi ya kwanza ya kuchunga maadili ni familia. Sasa mama, unapomsaidia mtoto kwenda kwenye huo usasa, tafakari mara tatu, humpendi, unamharibu. Kwa niwaombe sana wazazi wenzangu, twende tukafanye hivyo. Nataka nitoe wito kwa taasisi za kidini na wazazi wenzangu, kama nilivyosema, tujizatiti sana katika swala hili kwa kukemea na kuzidisha mafunzo. Tubuni mbinu kukabiliana na mmomonyoko wa maadili kwa usasa tulionao, ili tuweze kutoa mafunzo kwa watoto wetu. Ukilisema hili utaambiwa watoto hawana muda, hasa walimu wa madrasa, watoto hawana muda. Akitoka shule kapangiwa hili, akitoka hili kapangiwa hili, hatuna muda wa mtoto kumtunza. Tunaweza. Twende tubuni mbinu kwa usasa huu huu tulionao, tunaweza. Mimi nataka nitoe mfano. Niliona klipu ya askari mmoja wa polisi anawaimbisha watoto, na nadhani mara ya pili nilimuona waziri wa maendeleo ya jamii naye kalirudia. Baada ya hapo sijalisikia tena kusemwa, wala sijawasikia watoto wanaimba popote. Limsikia askari wa polisi anawaimbisha watoto don't touch, usiguse. Anawaambia akikugusa hapa don't touch, akikugusa hapa don't touch, akikugusa hapa don't touch, usiguse hapa. Watoto wanaimba. Sasa hiyo ndio mbinu ya kisasa. Pale pale shule walipo, pale pale unapowapata, waimbishe hiyo don't touch, asiguse. Mtoto atakuwa nayo kwamba maeneo haya nisiguswe. Lakini hatuwaambii, yanapita huu. Wazazi ghururi za maisha zimetushika, tuna mengi ya kufanya, tunaona ndio michezo imepita, unakuja kushtukia umechelewa, mtoto kesha kuharibikia. Niwaombe sana. Lakini jengine niseme, ndugu zangu, wazazi wenzangu, tukiharibikiwa na watoto wa kike, dunia ikisha kumpiga kisawasawa, anakaa kitako, anatulia, anakuwa mwanamke yule yule, na pengine apate mume amuoe, akatulie, azae watoto na awe mke mwema. Ukiharibikiwa na mtoto wa kiume, kuna kazi kumrudisha, si rahisi. Kwa hiyo niombe sana wazazi wenzangu, Kina mama tunaozaa na kina baba naotusaidia kuzaa, twendeni tukawajibike kulinda watoto wetu. Hii ndio hazina yetu, hii ndio rasilimali yetu. Twendeni tukawajibike kulinda. Sasa tunapokaa tu kwenye majukwaa, mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa maadili, akija na yule mmomonyoko wa maadili na yule mmomonyoko wa maadili, hakuna anochukua hatua, hatutafika. Tutafikia kule kule kwenye taifa ambalo tunaliimba. Tukifika siku za usoni taifa litakuwa, tutafika tusipochukua hatua. Niwaombe sana, twendeni tukachukue hatua. La pili niliomba kwenye risala ni kuingilia kati masuala ya milki za mali na ardhi za BAKWATA. Nilipokabidhiwa kiti hiki cha kuendesha nchi hii, mtu wa kwanza kuja kuniona alikuwa Mufti nyumbani. Kaja kaniombea dua kubwa sana, lakini akaja na faili linafika hivi la machangamoto ya umiliki wa mali na ardhi za BAKWATA. Nikachukua muda nikalipitia, nikafuatilia niliyoyakuta humo ndani. Nasema Mungu wangu, basi hayasemeki. Sasa kwa sababu ni kiongozi wa nchi na jina langu ni Suluhu, lazima nitafute suluhu za changamoto zinazotukabili, nalibeba, tutakwenda nalo. Lakini ni gumu kidogo, kwa sababu ukiletewa tatizo ambalo limetengenezwa na wale waliokuletea, utatuzi wake unakuwa mgumu kidogo. Lakini tutakwenda nalo, tutakwenda nalo. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, nikiwa namalizia hotuba yangu, nitumie fursa hii au jukwaa hili kutoa wito na kuzikumbusha taasisi zote zinazohudumia mahujaji, na hapa niungane na Sheikh Nuhu, ikiwemo BAKWATA, kuendelea kutoa huduma nzuri kwa mahujaji, huku nikiwahimiza Waislamu wa Tanzania wenye uwezo wa kukamilisha nguzo ya tano ya Kiislamu kuitumia au kuzitumia fursa tunazopewa. Kwa sababu nchi yetu ina heshima kubwa duniani, huwa tunapewa, wanapotoa mgao wa nafasi, huwa tunapewa nafasi nyingi kidogo. Lakini la kushangaza, hata nusu ya nafasi tunazopewa hatufiki. Ukiuliza utaambiwa watu hawana uwezo. Lakini watu wa zamani wamesema kwenye nia kuna nini? Kuna njia. Si wote wanaokwenda hija wana uwezo, si matajiri, lakini wana nia ya kufanya hivyo na wanapata njia ya kupita ili kwenda kufanya hiyo ibada. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tutumie hii fursa vizuri ili tena kulinda heshima ya nchi yetu, sababu tunapokwenda kwa namba kubwa, ile fungu tunalopewa tunalizuia. Lakini wakiona kila mwaka tunadidimia, wanasema hawa wamechoka. Kwa hiyo zinachukuliwa, wanapewa nchi ambazo wanataka nafasi nyingi zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, twendeni kukamilisha fungu hilo la tano la nguzo yetu ya Kiislamu. Mwisho, pamoja na kuwapongeza wote waliokamilisha kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, niwatakie Watanzania wote maadhimisho mema ya sherehe za Eid al-Fitr. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie sherehe njema, pamoja na sisi wenyewe kuwa waangalifu sana ili tusisababishe kero na ajali tukaleta huzuni badala ya furaha. Kwa hiyo wenye watoto wanaotoka kwenda sikukuuni tuwadhibiti vizuri. Madereva wetu, vijana wetu, wale wanaopiga vitu vyao alafu wakaingia barabarani, hebu warudi kwa Mungu wao. Imetosha. Yaani kama rais natoa salamu za rambirambi mpaka nachoka. Leo natoa salamu za rambirambi, kesho IGP anakutilia message nyingine. Wilaya gani sijui ngapi ngapi mabasi mawili yamegongana. Wilaya gani sijui ngapi ngapi Kitonga mabasi yametumbukia. Sijui kila siku kila siku. Inachosha. Nitoe wito kwa madereva wetu kufuata maadili ya udereva, lakini pia sheria za barabarani.
Baada ya kusema hayo, sema asanteni sana kwa kunisikiliza. Nashukuru sana kwa mwaliko huu. Kul wa am wa antum bil khair. Asanteni sana.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.